Karibu sana kwenye YouTube channel yetu ya Wauzaji. Leo tutajifunza jinsi ya kubadilisha namba yako ya Facebook. Kumbuka mimi nafundisha taratibu, pole pole, step by step ili uweze moja kwa moja kufanikiwa. Mimi naenda taratibu, basi nenda na mimi step kwa step mpaka mwisho, naamini utaweza kufanikiwa. Moja kwa moja tunaingia kwenye Play Store. Tafuta Play Store, hii hapa Play Store. Nitaingia kwenye Play Store moja kwa moja. Baada ya kuingia kwenye Play Store, nitaingia hapa kwenye sehemu ya kusearch. Nadhani umeiona hapo. Baada ya kubonyeza search, itatokea keyboard, nitaandika Facebook. Umeona Facebook. Facebook. Umeona, basi nitabonyeza tafuta, itakuja mpaka hapo. Sasa baada ya hapo nitaingia ndani ya Facebook, nitabonyeza hapa. Baada ya hapo sasa nimekuleta mpaka hapa ili kama utaona kwa hapa imeandikwa neno update, basi cha kwanza jitahidi kuupdate Facebook yako ili iwe toleo la juu kabisa, iwe itasaidia kufuata njia zangu na kuweza kufanikiwa. Maana kwangu umeona tayari ipo updated. Kwa hiyo hapo mimi sina haja ya kubonyeza popote pale. Kikubwa zaidi hapo mimi nitarudi nyuma, nitarudi tena nyuma, nitarudi tena nyuma, nitarudi nyuma mpaka taanza mwanzo kabisa. Baada ya hapo nitaingia kwenye Facebook, nitatafuta Facebook kwa sababu najua tayari ipo updated. Nitaingia kwenye Facebook, itafunguka hapo Facebook yangu namna hiyo. Sasa kama unavyoona hapo, hii ni Facebook yangu. Ehe. Hapa juu kuna option nyingi. Umeona kuna kipengele cha video, kinafuatia groups, kinafuatia profile, kinafuatia notification na cha juu kuna account. Sasa moja kwa moja mimi nitaingia kwenye hiki hapa profile. Baada hapo nitagusa ili jina hapa, umeona? Nitagusa, itafika eneo kama hili. Sasa ukishafika eneo kama hili utapandisha juu taratibu taratibu mpaka utakutana na hivi vitu hapo vimeandikwa post, about, reels, photos and events. Sasa moja kwa moja hapo utaingia kwenye sehemu iliyoandikwa about, hii hapa ya pili. Utagusa hapo about. Mimi naenda taratibu step by step. Baada ya hapo utapandisha juu, utaona hapa kuna taarifa zako, profile digital creator ni reviews, huyu mtu anapoishi ni Dar es Salaam, alipotokea ni Marangu, Kilimanjaro, Tanzania. Status yake ya mahusiano ni single. Muda aliojiunga Facebook ni 2014. Basi moja kwa moja wewe unachofanya hapa chini umeona, baada ya hapo utaona kuna vidoti vitatu alafu imeandikwa see your about info. Hii hapa ya mwisho kabisa nadhani unaiona yenye vidoti vitatu vyenye mstari. Moja kwa moja utapagusa hapo. Mimi napagusa hapa, imefungwa kama hapo. Itakuja taarifa mbalimbali, mfano itakuja hapa category yako, itakuja kama una website, kama una social links, namba yako ya simu pamoja na email yako. Sasa mimi nitagusa namba ya simu. Umeona, ukigusa hapa italeta namna hiyo. Sasa kuna option moja hii mnapenda niweke wazi, subiri nirudi nyuma. Hapa ukigusa kuna option mbili za kugusa. Kuna kugusa hapa kwenye namba ya simu pamoja na kuna kugusa kwenye hiki kipenseli. Sasa ukigusa kwenye namba ya simu itakutaka labda kama unataka upige either kwa simu au kama application nyingine ambayo upo nayo. Hiyo sasa mimi sigusi hapo. Mimi nagusa hiki kipenseli.
Nadhani umekiona vizuri hapo eh? Nagusa kipenseli. Ukigusa huku utajifunga mambo mengine, unagusa kipenseli. Italetea option hapa. Hapa kuna option mbili. Ya kwanza imeandika manage contact info. Chini yake ya pili imeandika sharing with. Sasa hii ya pili maanake sharing with, mimi nimeweka only me hapa. Itafunguka huku only me kwa sababu nataka namba yangu ya simu niwe naona mwenyewe. Ila ningeweka mfano ningeweka hapa kwenye labda kwenye friends, wangekuwa wanaona marafiki zangu. Ningeweka hapa kwenye friends of friends, wangekuwa wanaona marafiki wa marafiki zangu. Ningeweka public hapa, angekuwa anaona kila mmoja. Sasa mimi usitaji, nataka tu nione mwenyewe, ndio maana nimeweka kwenye only me. Turudi nyuma, tuguse tena hapa. Hapa chini kuna sehemu pameandikwa manage contact info. Basi tutabonyeza hapa manage contact info. Mwanzo tulibonyeza hii ya pili, sasa hivi tunabonyeza hii ya kwanza. Manage itakuleta kwenye sehemu kama hii, itajifungua tena. Utaona sehemu imekaa kama hivi. Sasa kama unataka kuweka namba nyingine ya simu utabonyeza, au email nyingine utabonyeza add new contact. Lakini kama unataka kubadilisha namba ya simu, to change your Facebook phone number, utabonyeza hii namba yako ya simu hii hapa. Mimi nitabonyeza hapa, itafunguka hivi, itakuletea option. Sasa hapa kuna option, mfano kama unataka kudelete namba yako, hii namba uidelete, utabonyeza delete number hapa. Ukibonyeza hii namba hii itajifuta. Kwa kama hauna email, jitahidi sana uweke kwanza email ndio ufute, kwa sababu mwisho wa siku kama ukipoteza kifaa chako utashindwa jinsi ya kurudisha account, kwa sababu namba yako ya simu itakuwa haifanyi kazi, pamoja na email utakuwa hauna. Kwa hiyo hata kwenye kulogin itakuletea shida. Moja kwa moja sasa mimi sitaki kudelete namba, nataka niibadilishe hii namba. Nitabonyeza hii account. Umeona account imeandikwa hivi, mimi nitabonyeza hapa, itakuletea option hapa. Nisikilize taratibu hapa. Hapa inasema who can see your number. Hapa ni ile ambayo motion ya mwanzo tuliingia nikaweka only me, kwa sababu nataka hii namba yangu Facebook ule asione mtu mwingine zaidi yangu mimi mwenyewe kwenye account. Hii ya chini hapa delete from Facebook. Umeona? Hii ya juu change visibility on Facebook. Hapa ni visibility mwanzo, hapa ni delete number. Hapo ukidelete number itakuwa moja kwa moja ime disable two factor authentication. Mfano lazima kutumia kwanza message kupitia namba yako ndio moja kwa moja uweze kwanza kuidelete hii namba yako ya simu. Sasa hapa turudi nyuma, turudi nyuma, turudi nyuma. Unakuja kwenye add new contact, utagusa kwanza add new contact. Baada ya hapo utagusa add new number. Add new number itakuletea option hii. Utaandika namba yako ya simu ambayo sasa hivi unataka uiweke. Kisha watakutumia message kwenye ile namba, hiyo namba. Baada ya kuiweka, ukishaandika hiyo namba utaweza kukubali, itakuwa moja kwa moja imeshakaa kwenye simu yako. Utabonyeza tu next, itakuwa imeshakaa. Baada ya hapo utarudi nyuma moja kwa moja, utakuja utagusa sasa hapa, utaongezeka namba yako mpya. Baada ya hapo ukigusa hii namba yako ya zamani utaweza kuidelete. Usiache bila kuidelete ile ya zamani ili ibaki mpya. Na hiyo ndio itakuwa option rahisi ya wewe kuweza kudelete au na pia kuadd namba yako mpya Facebook. Hebu turudi tena mwanzo tujifunze step by step tulipotoka. Narudi nyuma, narudi nyuma, narudi nyuma, narudi nyuma mpaka mwanzo kabisa. Tulianza kwa kuingia Facebook, tukaja moja kwa moja tukagusa hii picha huku.
Baada hapo tukagusa hapa. Baada ya hapo tukapandisha juu, tukagusa kwenye about. Baada ya kugusa kwenye about tukaja kuona see your info. Baada ya hapo tukagusa hii kipeni hapa, tukagusa kipini. Baada ya hapo tukabonyeza manage contact info. Baada ya hapo ikaja sehemu kama hiyo, tuka add kwanza new contact, tuka add namba mpya. Baada ya ku add namba mpya hapa, baada ya ku add namba mpya ya simu tulivyomaliza ku add tukabonyeza next, ikatutumia message, tukaweka namba sita nne zilikuja, tukaziweka zikakubali, wengine walitumiwa namba sita. Baada ya hapo, baada ya kusave hapo, tulirudi nyuma kwa kukata hiki. Baada ya hapo tukaingia kwenye account namba ya zamani tukaidelete namba. Tukibonyeza OK hapa itatutumia tena namba zile sita za uthibitisho kupitia namba ya simu hii, kisha tutaweza kuidelete. Hiyo itakuwa step by step jinsi ya kubadilisha namba yako ya Facebook. Usiache kusubscribe, video kama hizi nyingine tayari nyingi zipo. Karibu sana.